Bismillah walhamdulillah wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji ambao mnatufuata, inshallah mtu atafata kwenye runinga yake hapo na kumwona kila anayezungumza sawa na daraja yake, lakini kwa ufupi sana hapa tumekusanyika ni maduati kwa sifa ya ujumla, lakini pia baraza la maimamu Burundi. Hatukukusanyika kwa jingine, limelotukusanya ni kushukuru makadara yake Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo inajulikana tarehe 16 Mwenyezi Mungu amefanya makadara yake, tukawa tumemkosa nchini mmoja miongoni mwa maduati mahiri kabisa, ndugu yetu Sheikh Hassan Maulidi Buzuza. Mwenyezi Mungu ni matarajio yetu amweke pema inshallah taala. Ni jamii na Waislamu kwa ujumla walikosa. Sheikh Hassan Maulidi anajulikana na ndugu zangu ambao tupo pamoja mezani, waheshimiwa maduati, mimi binafsi nimebahatika kumjua Sheikh Hassan sehemu mbili muhimu. Sehemu ya kwanza nimeshirikiana naye katika kiti cha masomo, chumba chetu kimoja darasani, tumesoma pamoja, hivyo nimemjua kiasi cha kutosha. Halafu akataka Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya masomo na kila mmoja kwenda njia zake za kuongeza masomo, tukakutana pia maeneo ya kazi Ngozi, Sheikh Hassan akiongoza msikiti na mimi nikiongoza msikiti. Hiyo ni sehemu ya pili tumekutana naye ndugu yetu Sheikh Hassan, Mwenyezi Mungu amweke pema. Kwa hiyo tumekusanyika hapa hadithi ni nyingi, lakini moja ya hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya An-Nasai anasema Mtume, la tadhkuru halkakum illa bikhair, MSIWATAJI MAUTI WENU ILA KWA KHERI. Ila kwa kheri. Hiyo ni ruhusa tumepewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Hasani ni binadamu kama binadamu wengine, na amethibitisha hilo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, nyote mnakosea, hakuna maasum, nyote mnakosea. Kuna yule tu ambaye makosa yake labda limedhihirika hilo, unaona, na kuna yule ambaye halijadhihirika lakini likawa ni kubwa kuliko la yule limedhihirika ila limesitirika tu. Kwa hiyo mtume anathibitisha nyote mnakosea, lakini mkosefu mzuri ni yule anayejirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeishi na ndugu yetu, tunamshuhudia mengi ya kheri aliyafanya. Ni binadamu, hakosi na yale ya matatizo. Yale ya kheri tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala yakuze zaidi na mkutanishe kwenye mzani wa mema yake, na yale kidogo ya kibinadamu Mwenyezi Mungu ni Ghafur, msamehevu, mwenye huruma. Tunaomba huruma wake kwa ndugu yetu huyo. Kwa hiyo niko na ndugu zangu maduati, ni hilo limetukusanya kuonyesha kuwa jamii na Waislamu kwa ujumla wamemkosa dai. Ni uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, tunalazimika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hivyo tumekusanyika hapa kuzingatia hilo, na bihaulillahi taala, mnamo siku mbili tatu inshallah kikao hakitoishia hapa, watatoka wajumbe ndani ya baraza na kwenda kuiona familia kule Rumonge kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama nimevyosema kwenye meza hii tuna ndugu zangu kila mmoja na daraja yake, lakini yupo ndugu yangu kiongozi wa dawa ndani ya baraza la maimam Sheikh Ibrahim Juma, insha Allah labda anaweza kuwa na la kuongeza kuhusu agenda nzima ya ndugu yetu huyo ambaye ametutangulia kwenye huruma wake Allah subhanahu wa ta'ala.